Mwezi wa double portion, na kabla tutanena kuhusu Ayubu ambaye alilipwa mara mbili. Ni vizuri nizungumze kuhusu mtu mwingine alipokea nguvu mara mbili, na alipozipokea, oh, sasa mmeshika eh? Sasa wakati alizipokea ndio niweze kukuandaa. Kuna vitu na naamini ndio utajaenda. Kuna vitu ama kuna mambo unapoipokea ile mafuta, double portion of anointing today, kuna mambo ambayo Mungu, na Sunday 22 hiyo siku ya wamama tumeambiwa kwamba tukuje, kuna mkutano. Chochote kinaweza kutendeka tukiwa katika wiki ya maombi. Naomba tusome mstari wa 9. 2 Kings 2 verse 9. Na najua Pastor Willy uko na chombo eh? Tutarukaruka kwa sababu ya muda. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, lakini la haukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Nisome mstari wa 9 na ya 10 peke yake.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ maringa mũrĩmo, Elija akĩra Elisha ũũ, "Hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itanathengio harĩ we." Nake Elisha akiuga atĩrĩ, "Ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma hinya wa roho waku magĩe na niĩ." 10. Nake akiuga atĩrĩ, "Nĩwahoya ũndũ wĩ hinya, no rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ, ũndũ ũcio nĩũrĩgũkora, no kũngĩkorwo ti ũguo, ũndũ ũcio ndũrĩgũkora."
Asante, twende mstari wa 15, some 15.
15. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a anabii arĩa maikaire mamũng'etheire kũu Jeriko mamuonire-rĩ, makiuga atĩrĩ, "Roho wa Elija nĩũgũtũũra na Elisha."
Nĩ ũgũtũra nao.
Na Elisha.
Tunaenda mstari wa 23.
Nao magĩgĩthiĩ kũmũthagana, makĩinamĩrĩra o hau thĩ mbere yake.
Verse 23, wakakwea kutoka huko mpaka Bethlehemu. Wakakwea. Uguo ndarĩ ika rĩu. Wakakwea kutoka huko mpaka Bethlehemu, na alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria.
Nake akĩambata akiuma kũu Bethieli, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ambataga agĩthiĩ na njĩra oro ũguo-rĩ, hagĩgĩũka tũhĩĩ tumĩte na kũu itũũra-inĩ, tũkĩmũthekerera nĩ kũmũmena, tũkĩmwĩraga atĩrĩ, "Ambata kĩhara gĩkĩ, ĩ ndwambate kĩhara gĩkĩ." Nake akĩroraga na thutha wake agĩtuona, agĩtũruma, akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova.
Naho hakiumĩra nduba igĩrĩ cia mĩgoma gĩthaka-inĩ, igĩtarũranga tũhĩĩ 40 na 42 thĩinĩ watuo. Nake agĩkiuma kũu agĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Ningĩ oima kũu agĩcoka Samaria.
Haleluya. Baba wetu akubariki na akutende mema. Asante Alexander kwa sababu umeongoza vizuri. Najua ya kwamba huenda haujajua kusudi langu la kuambia watoto wa teenagers wasirudi darasani, watulie waweze kunisikiza. Amen. I want to speak something. Nataka tuzungumze jambo. Tuko mwezi ambao ni wa double portion. Na nina imani ya kwamba hakuna mtu ambaye hawezi taka kile ambacho anaomba apewe mara mbili. Amen. Na apewe mara nyingi. Kuna mfalme alienda kwa Elisha, na alipoenda kwa Elisha akamwambia ninataka kushinda vita. Na alipoenda akamwambia kwamba fanya fungua, sasa fungua dirisha, weka mshale na uta, anza kurusha. Akarusha mara tatu. Elisha akamwangalia, akaona upumbavu mwingi ndani yake, akamwambia si ungerusha mara tano na sita, lakini hivyo ambavyo umerusha hivyo ndivyo utakavyoshinda. What am I going to say? Kumaanisha wakati ambapo tunaomba the double portion, the double portion ya Mungu wa mbinguni, kile ambacho utapewa. Angalia mtu mwambie kile utapewa. Usipewe moja, pewa mara na kuzidi. Pewa mara mbili na kuzidi. Jina la Bwana liinuliwe. Why? Wakati ambapo, na nafikiri kuna mtu anaandika, wakati ambapo umepewa moja, unaweza kuwa na shida ya kupeana moja. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini wakati ambapo umepewa mbili, unaweza gawanya. Hata kama utapatiana yote, unaweza kata kuota. Upee mtu ama usaidie mtu. Kwa sababu Baba anapenda tuwe baraka moja na yule mwingine. Elisha na Elijah wakawa na kasafari. Wakawa na kasafari. Na ile safari haikuwa rahisi, kwa sababu kulikuwa na upinzani mwingi katika ile safari. Ninawaangalia wapendwa hawa wakianza safari, watu wanajikusanyisha vikundi vikundi, na nia yao ni kuleta kitu kinaitwa separation, ni kuleta kitu kinaitwa discouragement, kuvunja moyo. Can I declare something today? Ya kwamba yeyote yuko katika safari, hautakosa mambo haya mawili. People will discourage you. Watajaribu kukuvunja moyo kwa maneno, kwa vitendo, na wengine watafanya mpaka ishara ndio waweze kukuvunja moyo. But this man, maana alijua kile ambacho anafuata. Ikafika sehemu sasa wamevuka, sema kuvuka. Wametoka stage 1, stage 2, 3 and 4 now. Na stage 4 ndio ile sasa ya kwenda kuachana. Na ninaangalia Elisha, ninaona mtu ambaye ako alert, ako macho. Anaona sasa hapa tukivuka huenda huyu mtu sitamuona. Na Elisha anamwangalia, anamwambia kwamba sasa omba utakalo.
Hoya. Hoya. Nilikuwa asubuhi nilibubujika sana wakati ambapo praise and worship walituongoza wimbo wa kufunga wa kipindi cha maombi ya kwamba omba, tafuta uso wa Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Ninataka kusisitiza jambo moja. Wapendwa, double portion haiwezi patikana kama hauombi. Haujanielewa vizuri? Oh my Father, ile double portion ya Mungu haiwezi kupatikana kana kwamba kuna mtu ambaye haombi. Haipatikani kwa upesi, haipatikani kwa haraka. You have to do something. You have to do something ndiyo tuweze kuipokea. Na kama kuna watu hapa, Mungu atatusaidia mwezi huu, kile ambacho tumeombea kwa muda mwingi, ndiyo Mungu atujalie katika wema wake na atupatie ikiwa double portion. Lazima tukubali kuomba. Hallelujah. Kwa sababu shetani anapigana na maombi na anataka watu wawe lazy katika maombi. Na ndio unakutana na watu wengi wanakuambia kwamba hata ukienda mlimani tuhoere. Tuhoere. Arogocwo Ngai. Si vibaya kuombewa, lakini wewe je, unachukua nafasi yako ya kuomba? Akamwambia ndio, ninahitaji sehemu ya Roho aliye ndani yako mara mbili. Mara mbili. The double portion of anointing. Mara. Kwa nini Elijah hakuomba? Elisha hakuomba mara moja? He? Sijui kama unakaanga unafikiria. Kwa nini Elisha ameandamana na Elijah? Hakuomba kitu kingine. Hakuomba mali na utajiri. Aliomba double portion of anointing. Roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani yake aweze kuingia ndani yake maradufu. Alihitaji mara mbili. Aliona ile safari ilikuwa na Elijah, vile miungu ya Baali ilikuwa imemkabili, vile ambavyo ilikuwa na uhatari katika safari. Akajua sasa hapa, I want to declare in the name of Jesus ya kwamba Mungu wa mbinguni atusaidie mwezi wa sita. Huenda tumeomba mashamba, tumeomba magari, huenda tumeomba mambo mengine, tumesahau kuomba Roho Mtakatifu aingie ndani yetu mara nyingi. Jina la Bwana liinuliwe. Maana alijua kwamba akipewa double portion, hata mambo ambayo amesimama mbele yake, ile ilikuwa imesimama mbele ya Elisha, ataipasua. Hey! Ile mambo yalikuwa yanalemea Elijah, akiwa na double portion itamuona, itaondoka. Na ilianza hapo Jordani. May you receive the double portion. Amen. Najua kuna mtu hapa anaomba ya kwamba Bwana anataka kuwa kama mwimbaji fulani. Na ni vizuri sana. Omba uende zaidi yake. Enda uombe zaidi. Mtu mmoja mtumishi wa Mungu alikutwa na mtu akamwambia, Apostle, mimi nataka kipawa kama kile uko nacho. Nataka kipawa hicho niweze kukirithi, na ni vizuri. Sasa hii si anataka hiyo mchungaji ndiye apokee. Yeye hakukawia, alimwambia piga magoti. Piga. Alipomwekelea mikono, aliita jina la Bwana akamwambia, oh God, thank you for this son in that sanctuary. Asante kwa huyu mwana, maana kuna mtu ametamani kile ambacho kiko ndani yangu. Na maana we Mungu unapeana bure na mimi napeana bure. Lakini nakuomba Bwana, ile vita zote nimepitia kupitia hiyo kipawa, Baba apitie.
Nyararwo kũrĩa nyarairwo, ũreke mũndũ ũyũ. Na akĩrĩkia kiuga in Jesus mighty name. Mahoya nĩ mathira. Jamaa akaamuka akamuuliza, umesema hiyo yote, ukiomba umesema hiyo yote ulipitia nipitie. Kimwambia yes, because you want it. Si unaitaka, si kuipata hivyo, kuna gharama. Uliokunyuragia, ambaye anakudhihaki, ambaye anakudharau. Haleluya, ni gharama. Na kuna siku ambayo inakuja, huyo na hiyo hautaiona tena. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa kuna mtu anasumbuka hapa, anaomba ndio double portion, lakini kwake usiku hakulala. Amewaza juu ya mzee, yuko hapa, anasikia yuko hapa, ndakomete. Amewaza juu ya mzee sana, akakosa amani, hakulala. Sasa mtu wa Mungu, double portion na ukwamukira, si uende kiwango kingine. Upendo, kuna gharama. Upendo, kuna gharama. Haleluya. Na kama kuna kupokea double portion, sitaki nikufiche, yeye hutupatia. Hebu niulize, nani angetaka kipawa ile mimi nakuwa nayo, hata kama ni kidogo sana? Ni nani angelitaka? Ungelitaka tugawane? Si hata wewe nikuombee. Uitwe devil worshiper ile nimeitwa. Haleluya. Sisi ni kweli mama. Uitwe kamoika ya kuririkana kamondo we. Uitwe kamondo, uwekelewe kigenyo kama mimi. One day na ni mahubiri kuna gharama. No kile gikunyararaga. Wacaria si uende vizuri katika njia za Mungu, si utembee sawa sawa. Kile gikunyararaga baba kwina hĩndĩ ũtagakiona. Ndoka kũmwĩra ũguo na nĩho ndĩrenda kũrĩkia. Kuna siku hautaiona, kuna siku haitakufuata, lakini kabla ufike hapo, allow me to tell you, allow me to tell somebody, tondu ndakuhenia ndiĩteithĩka, nĩ kũrĩ na kagarama, kuna kagarama, na kagarama kale si rahisi, si rahisi. Unajua kuna mtu alisema kwamba ananiangalia kwa kaiyama hivi, anaona ati kuna mahali nilicheka na bibi yake. Kuna kabla hajaanza huduma hii huduma kabla hajaanza hii, na nikaitwa kamu. Lakini Baba wetu wa mbinguni, Baba wetu wa mbinguni, mtu zaidi mkurukira my sister, zaidi my sister huyu, ati tumepeleka mahali ng'ombe na ameona tumecheka. Angalia mtu mwambie, angalia ukicheka na wengine ni dhambi. Sasa hata hapa kanisani, Mungu nisaidie nisicheke sana na hao watu, kwa sababu inaweza kuwa ndio dhambi zinaongezeka. Hey, hallelujah. Hata kucheka inaweza kuwa duta. Nikikuja soko ukiona niko serious saa zingine. Hata kuna mchungaji alisema na reverend wenu anakuwaga serious. Sio kukatia, si kwa ubaya, ni kuogopa nisihesabiwe nini? Nisihesabiwe dhambi. Lakini mimi nafurahiaga tu. Jina la Bwana liinuliwe. Elisha walipokuwa wanaachana, alimwambia principle number 1, we are in the double portion. Ndio uweze kuipokea, ndio uweze kuipokea. Hiyo umeomba, na ninaomba tu, andika hii Usevia, hata kama ulikuwa unasinzia, andika hii. Haleluya. Ni vyema kuomba mambo magumu.
Ni wega kuhoyaga mahoya maritũ. Maombi magumu. Maombi mengine omba maombi magumu. Uonekana kana kwamba una kichaa. Baba tusaidie tusiwe tunaomba tu chakula na school fees. Hallelujah. Ya kwamba tunaweza omba maombi magumu sana. Si ya kwamba uombe gari garagare tidionekana you are mighty warrior. Maombi magumu sana. Magumu sana. Hallelujah. Yaani kama mwanamke unaweza omba ama mwingine unaweza omba uombe Elijah, Mungu saidia Elijah. Siku moja aende na ndege. Kai. Ukifanya hesabu ya foundation ya mahali ambapo ametoka, Mungu wetu na Baba wetu, huyo mtu si unisaidie nikwambie jambo mpendwa, ya kwamba badilisha hata maombi, unaweza omba magumu kidogo kuliko hiyo. Enda level ingine katika double portion ya maombi. Hallelujah. Tumoja jana aliniambia jana, akaniambia haijalishi amepitia madeni kiasi gani na usitaki kujua ni nani. Akaniambia ninataka kununua box mbili, tutakuwa tunaenda nazo huduma. Kamwambia ndio, inawezekana. It is possible. Jina la Bwana liinuliwe. Ninasema hivi dada yangu, omba maombi magumu ya kwamba leo Mungu ninakuamini naweza kuta mzee kwa mlango. Maombi yale unaona ni magumu kwa wanadamu. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo ni rahisi kwa Mungu. Hiyo ndio free credit. Ile ngumu kwetu sisi. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa wagathesha maitũ nona gata mũndũ angĩhaica ndege. Tetera hanini wone ũkiumagaria. Aiai. Mũndũ wetagwo mũici. Andũ metagwo aici. Andũ matarĩ kĩene. Athĩni a Kongo ya Kawangware nĩ moka itũũra. Ninaomba Mungu anisaidie mimi katika madhabahu haya. Haleluya. Hayo magumu na mazito. Let me tell somebody, na kwaria maũndũ maingĩ. Elisha prayed prayer ngumu ngumu in the impossibilities, in the prayer, those things are impossible, it is possible in the prayers. Aliomba jambo gumu. Sasa nataka kunena na mtu wa Mungu, jana wa leo unaweza omba jambo gumu. Licha ya chakula, licha ya mavazi, hata kama hiyo unapitia. Haleluya. Ya kwamba anza kuomba ombi ya kwamba Mungu unaweza tusaidia hapa watu watano tufungue sako, tuwe na tunapatia watu loan. Saa hizo ukiangalia wallet kile iko nacho, mpaka unasikia kuna kaugu, lakini ndani yako unaamini Mungu ya kwamba hilo jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu wa mbinguni nyepesi. Nataka leo tuambie Mungu wa mbinguni mambo magumu kwako Baba inawezekana. Haleluya. Na basi akaambiwa kwamba utakaponiona utapokea. Sio yote tunajua. Na akapokea. Alipokea. Hivyo tu. Aliambiwa receive. Aligharamika. Aligharamika. Amen. Na watu wa mji walipomuona, andũ a itũũra mamuona, maũndũ mangĩ mũndũ wa Ngai nĩ ngarama, nĩ ngarama. Mambo mengine baba pati wengine hapa ni gharama ambao unaandaliwa utoe kwa sababu ya kiwango kile ambacho Mungu anataka uweze kuipokea. Can I say something? Hata kutoa leo juu ya watoto ni gharama. Tunaamini Mungu ya kwamba kile ambacho leo tunatoa juu ya watoto wetu wapate, tusimame na watoto wetu wazazi, kwa sababu ni sisi ni wageni, ni gharama. Si kwamba hatuna mahitaji, tuinamo. Si kwamba hatuna account ya kuweka, we have it. Lakini tunajua the good investment tunaiweka kwa Mungu kwa sababu ya gharama Tuweze kupata. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa sababu si vizuri wewe unapata zote na unakula zote. Hata kwa kazi ya Mungu hakuna kitu na invest. Wayo mushara utaragira ona gĩcunjĩ gĩkĩ ndũrutaga kaigua atĩrĩ mbeca. Ndugaga atĩrĩrĩ, hakuna kagarama kokote ambapo wewe unatoaga. Hujie. Hakuna kagarama hata gani unatakaga kutoa. Amen. Hata ukiitiwa mtu ambaye amelazwa hospitali, hata kabili, hata kama ni ya familia huwezi toa. Daudi wakati mmoja alihitajika atoe gharama, atoe dhabihu. Na ninaona akiambia Arauna ya kwamba mimi sitatoa dhabihu ya bure. I will not. Kile kitatusaidia, may I come to the word. Kile kitatusaidia wale wanatudhihaki, wale ambayo arĩa matunyũrũragia, tuwaweze tuwashinde katika safari, ni kana kwamba kuna mtu atakubali kusacrifice. Kusacrifice. Amen. Kusacrifice. Hiyo ndiyo njia itanyamazisha mpaka maadui. Na ni siri iliyotolewa na watu wa devil worshiper, wanajua hiyo. Ya kwamba when I sacrifice there is a reward. Amen. Kile ambacho nimekuja kusema kwamba kile gĩtũnyũrũragia tutigakiona rĩngĩ. Kile kitatusaidia tu at that point ni kana kwamba kuna mtu atapokea double portion na ndani yake ajue I have to sacrifice. Si tulifunzwa tukaambiwa Betheli ni mahali, Gilgali ni mahali pa kusacrifice. Hallelujah. Sasa Elisha wameachana na Elijah na akalia sana, hiyo yote tumesoma. Watu wa mji, wana wa manabii, ciana ciao kainyo mukoragwo mũrĩ a? Sisi tu madhabahu ya manabii na mitume. Okay? Wao ndio waliona Elisha wakiwa wa kwanza. Can I say something? Wao ndio walimuona akiwa wa kwanza, wana wa manabii. Hao wengine hawakutangulia. The 50 people, 50 ndio waliomuona. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie uone wema wake kabla ya wale wengine, ili ya kwamba waone umeona wema wa Mungu, wafuate hiyo wema. Ciana cia nabii nicio ciamuonire, na walipomuona hawakuhitaji kuambiwa. Walisema ya kwamba nguvu za Elijah ziko ndani ya Elisha. Ni nini hiyo waliona? Hakuwa amethioma. Uza mtu mwambie hakuwa amethioma. Walipomuona, kumuona tu, Jesus, dawa ya atirira madada, let those people see you. Andũ arĩa marĩmuonaga matikanone ordinary person. Thiĩ ũmũthĩ mũkiuga I'm not ordinary person katika uwezo wa Bwana. Gharama sitapiga ordinary, kigosho sitaongoza ordinary, sitatafsiri ndimi ordinary. Wale waliomuona hakuwatabiria, hakuwanenea anything, lakini through sight kumuona. Hallelujah. Matiugire kĩmũndũ kĩrĩa gĩtĩaga nĩ gĩoka, kĩmũnabii nĩ gĩkĩra, kĩrĩa kĩiguaga nĩ gĩoka. When they saw the man of God, they say now nguvu za Elijah ziko ndani, ciĩ thĩinĩ, matiabataraga kwĩrwo. Ngai arotũkinyia in the time of double portion. Hallelujah. To a level ya kwamba macho yetu, maitho maitũ, maitho maitũ matikuona ũmũthĩ.
Mũndũ ũguo ũrĩ mũnini, maitho maitũ haitaona tu leo, itafunguka ione zaidi. Na wewe wale watakuona in the month of double portion, achilia waone kitu. Timauge mũtumia ũrĩa mũhunyũku, ũrĩa ũkombaga, ũrĩa waharire, ũrĩa watigirwo, Ũrĩa mũtige, ũrĩa ũtarĩ kĩene. Gũtigwo nĩ kwa maũndũ maingĩ, hau ndiratenderia. Ũrĩa mũtige, ũrĩa mũhunyu, watakapo kuona, Bwana asifiwe sana, let them see the power of God. Marona hinya wa Ngai, marona riri wa Ngai thĩinĩ wanyu, Ark of Apostles. Bwana asifiwe sana. Hata mahali unafanya kazi, ĩtĩkĩra, kubali wewe mwenyewe. Amen. Na nikio ndĩraria na matemo ngauga atĩrĩrĩ, hata sisi kujengea Sunday school vile ambavyo tunataka kufanya leo, sitaki kusema sana ni pesa tunatoa, vile tunafanya leo kwa neema hii ya Mungu ni kwa sababu tunaona kesho ya watoto. Si uniruhusu mimi nione kesho. Usifungwe macho na mtu, ona kesho, maana ni ya muhimu. Andũ arĩa monaga rũciũ nĩ maharagĩrĩria rũciũ rwao. Mwathani, njarĩria andũ aya kana ndĩkĩrie hau. No ũgũraga mũtu akarĩa wothe tondũ rũciũ ndarĩ kuo. Si unanunuaga unga na unabakisha kaunga kwa sababu ya utigagia niki na ndũĩ ũgakorwo kuo. Kama unaweza bakisha unga. Amen. No maũndũ ma kĩroho ni maũndũ ma kiroho huo ni kama iko. Amen. Kwa sababu kesho ina muhimu. Rũciũ rwĩ bata. Na acio makũnyũrũragia kwĩ hĩndĩ ũtakamona. Makeherio mbere yaku ta rũhuho. Arogocwo Jesu. Acio magũthũire, acio makũnyũrũragia, kwĩ hĩndĩ ũtakamona. No nĩ wega mũno macho yako na yangu, amen, yafuatilie kesho, maana ni ya muhimu. Sasa mpaka hapo ungeniangalilia neighbor, mwambie neighbor, ninataka nikuone kanisani kesho na kesho kutwa. Unajua umemtabiria. Haiya hai. Sasa kifo haiwezi kumuona. Hiyo mambo ya ajali na tumitego haiwezi kumuona, kwa sababu ninahitaji kukuona kesho. Nastahili kukuona vile ulivyo. Ninahitaji nikuone ukiwa na double portion. Kama ulikuwa na motorbike moja, nunua ingine. Kama ulikuwa na gari moja, enda ingine. Kama una kipawa cha uimbaji, pewa ingine. Na wale wanataka hii ya guthiomora, Mungu awapatie. Lakini ya make sure kuna mambo umetoa gharama kidogo kidogo. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Tukitaka kuishi maisha ile mama yetu mnaona hapa kina mama Shiku na mama Gadesha na kina mama Njoroge. Amen. Kuna mambo tunastahili tufanye tondu wa rũciũ. Ndĩrenda kũhunjia, ndikũhunjĩtie. Ũhoro uma haha. Andũ acio mamona monire mahinya ma Ngai ti hinya ũmwe. Amen. Na ili ya kwamba tuishi tuone miaka na miaka, kuna mambo ambayo Mungu atatusaidia na sisi tuache kuyafanya. He? Tura we worogotaga ndungata cia Ngai, tura ndũrĩ haha. Nawe rũciũ rwaku mangũ marĩa magagũkora. Tura tu. Ĩ tura. No ndũrĩ gũkũ, no ndauga we tura. Amina. Kuna mambo ambayo utafanya itakata maisha yako. Tura. Hiyo miaka unaona wako nayo, kuna mahali ambapo walifanya jambo likagharimika, Mungu amewafikishia mpaka sasa. Kwa ufupi tu ninaomba hivi, angalia kesho, ona kesho, funguka macho kama wana manabii waliona Elisha to mundu uria yatiri andu a Ngai. Kwa nini watu wanaonaga Wakituona wanaonaga kupungukiwa kuliko kuongezeka. Ah, ũcio nĩ athirire hinya, ũcio nĩ athirire. Ti rĩrĩa ambararagia moko ũguo gwatherereka, ũcio nĩ athirire ndarĩ. Andũ aingĩ, ulimi wa watu wengi kwa maisha yao ni kuminus, sio addition. Lakini ya watu walipoona huyu mtu wa Mungu walisema ya kwamba sasa nguvu za Elijah ziko ndani yake. Andũ a itũũra makiuga na mauga, one thing happened as I finish. Kitu mmoja ikabadilika, wakajua hawatamwacha hivyo. Area yao haikuwa vizuri, haikuwa nzuri, maĩ mao makĩhonio, kwa sababu walipotambua, wakati wote utatambua kile kiko na mtumishi wako. Mzee mmoja alisema ya kwamba nilienda kwake akiwa katika plot kukanyanga, nikamwambia mimi ninaona hapa ukitoka na ukienda plot yako. Alipokumbuka ya kwamba landlord wake alikuwa anakuja asubuhi, si mwingine ni Baba Joki, alikuwa akishuhudia tukitoka kwa hao, akikumbuka ya kwamba landlord alikuwa asubuhi na mimi ninakuja kumwambia kwamba ninaona plot na niona ukitoka hapa shamba yako iko. Sasa aliachwa akifikiria huyo mtu anasema ni thĩinĩ wake sawa, nĩoĩ maũndũ marĩa ndĩragerera. Can I see somebody, wana wa nabii, Ark of Apostle, ambao wataona kama wana manabii, matikuona gũthira, matikuona kuhoteka, matikuona kuhunyuka, matikuona kuparara. Hey! Hawataona watoto wao kukosa kusoma, wataona watoto kusoma, wataona ndoa kusimama. Lakini itabidi ya kwamba Mungu akusaidie na nisaidie niweze kufunguka macho. As I conclude, my brother, my sister, nguvu za Elijah likawa juu ya Elisha, double portion. Wakamwambia kwamba mji haiko sawa, tunazaa mapooza. Alipofanya vile alifanya, maji yakapona. Gũtirĩ wahunire rĩngĩ. In the time of double portion, andũ matihunaga, andũ nĩ maciaraga, ng'ombe igaciararũka, andũ makagĩa ciana. Hey, naomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie na nisaidie. In the time of double portion, hata ile miji ambayo mnakaa,